Table, good afternoon. Tumeleta hii program ya Baloon Debate. Hii program mtakavyoiona itakuwa inaelezea kwamba wanafunzi hawa form 4 wametrainiwa kwa mambo mengi. Kwa wazazi msishangae wanafunzi hawa watakavyokuwa wanaomba mtaji kwa ajili ya kuwa wajasiriamali, lakini pia tunawaasa zaidi kaka zetu na dada zetu watakavyoenda mitaani wasikae tupu.
Habari za mchana.
Nzuri na kuona makaratasi karatasi, sielewi kazi gani.
Mimi ni mwalimu, nafurahi wanafunzi wangu wametoa matokeo mazuri. Walivyo namkumbuka Chambua.
Namkumbuka,
Yaani yule mwalimu alikuwa ananichapa.
lakini pia namkumbuka na Madam Silela ambaye alinifundisha sana history mpaka leo ni mwandishi.
Mimi Kiswahili.
Sawa, hivi unajua faida ya uandishi?
Sifahamu.
Mwandishi wa habari inanisaidia kujua mambo mengi yanayoendelea duniani hapa, siachwi nyuma.
Ila haya yote nimekufundisha mimi mwalimu wako. Mimi nafundisha kemia. Hebu ngoja nikupatie kipeperushi. Angalia matokeo yangu. Shule yangu inafaulisha.
Hebu kwanza nawe shika uangalie taarifa zilizoingia.
Hizo taarifa ni za umbea tu.
Umeona? Da. Ona na mwingine naye na jezi lake. Sijui mkuja kufanya nini.
Habari zenu za huko kwenu?
Nzuri. Nzuri kabisa.
Wana sahani nini tena hapa mbele?
Alafu nina njaa.
Nimesikia kelele kelele huko wakati napita pita zangu. Nilikuwa naenda mgani, naona kelele kelele. Vipi kinachoendelea hapa?
Mimi naambia mimi ni mwalimu nafaulisha shuleni.
Nikwambie. Angalia taarifa zilizoingia, unaziona?
Mimi hata nihusu.
Sio mtu wa kawaida mimi.
Sio kazi yangu. Kazi yangu upishi tu.
Haya bwana, waweza kunipa mimi nina njaa, waweza kunipa nionje?
Bize kabisa. Yaani chakula changu ni kitamu. Yaani hapa nimeandaa chakula kizuri na ninajiona bora kuliko wote.
Mimi ni bora, nimekufundisha mimi hapa.
Sasa nyie wote kufundishana sijui kupika bila taarifa zinazoingia ulimwenguni, kujua ulimwengu unaendaje, utapika kama kuna vita je?
Ili uamini yote. Ili uamini yote, nimkaribishe hata mmoja aweze kuonja.
Jamani, nilikuwa napita pita zangu huko, naenda zangu huko Kiwila, mashamba yangu kama yote, lakini sijaelewa mnabishana nini hapa.
Nikwambie mkulima, umeona mbegu mpya zilizoingia, taarifa hizo?
Subiri nikwambie, yani kwanza napata na mzigo kwanza. Ninyi wote hapa sijamuona zaidi yangu.
Oyo.
Bila mimi.
Naomba msogee mbele, sogeeni mbele mnapofanya programu ili picha ziwe vizuri. Mnakaa mbali kidogo.
Ninyi nyote hapo sijaona zaidi yangu. Mimi ndo nawalisha, nawalimia kila kitu. Bila wewe ungeweza je?
Lakini bila taarifa zangu ungejua kama kesho kuna vita je?
Yaani wewe unaongea tu hapa. Wewe ukitakusanya hizo taarifa kati tumbo lako liko empty.
Bwana.
Samahani dada, wewe unafikiri unavyolima vyote utakula vibichi? Unaweza ukala pamba.
Mimi naweza kula hata matunda, wewe utaweza
Alo, alo, nyie sikizeni.
Nimekupigia.
Katika kupita pita kwangu nikasikia kelele mnabishana.
Habari yako kwanza.
Nzuri, na wewe habari yako?
Nzuri.
Lakini nimesikia mkijisifia katika kazi zenu, lakini mimi naonekana kuwa ni bora, maana kila makazi mnapoenda na mnapoishi lazima mnifuate mimi mjenzi.
Mimi kama mkulima bwana naweza nikate miti yangu huko.
Sasa nikwambie.
Je, baada ya kulima lazima uende wapi? Ukapumzika, utapumzika wapi?
Naweza nitengeneze majani.
Kwani kutengeza majani si ujenzi huu?
Hivi kabla
Hata kulala kwenye migomba ni sawa tu.
Hapana, si unajenga?
kwani nikwambie, hivyo vyote nimekufundisha mimi mwalimu wako.
Hivi kwanza nikuulize, kabla ya kutengeneza yenyewe hiyo, bila kujua taarifa inayoendelea ndani ya nchi, nchi inaendaje, utatengeneza?
Physics
Kipindi kile cha mwalimu wetu Nyerere, taifa habari kulikuwa hamna, lakini ujenzi ulikuwa unaendelea.
Hakuna.
Habari zenu.
Nzuri, karibu.
Nzuri kabisa.
Katika kupita kwangu hivi kuelekea airport, nimesikia mnabishana hapa. Sasa sielewi mnabishana nini?
Hebu kwanza. Umeona leo taarifa zilizoingia? Hapana, hapa. Umeona taarifa zilizoingia?
Ndio.
Umeona eh? Sasa hivi eti hapa nchini unaweza kukaa bila kupata taarifa ya nchi inaendaje endaje?
Samahani pia. Samahani kaka. Unaweza ukakara njaa.
Ndio naweza.
Hao wote watupilie mbali. Consider me. Unaniona eh? Yaani mimi ndo ninayekulisha wewe.
Ndio.
Unaweza kutembea mpaka airport. Mimi ndo ninayekulisha.
Of course mnajua kazi yangu mimi ni Mfanyabiashara mkubwa sana hapa duniani.
Commerce na bookkeeping vyote ni mimi ninavyohusika.
Mimi si ndo nakulisha bwana.
Hamna.
Nyie vipi?
Safi.
Wakina nani mnafanya nini?
Mimi ni mwalimu.
Mimi ni mjenzi.
Shule yangu inafaulisha.
Sijaelewa mna maana gani?
Hayo mavazi ndugu yangu, hivi unaweza ukapata fashion za hayo mavazi bila mimi?
We mtoto wewe. Mimi mama yako. Yaani mimi ni mama. Nyie mimi msingekuwepo, mnaleta tu kelele hapo.
Sasa mama. Shikamoo mama. Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo.
Lakini mama, huwezi ukajua nchi yako inaendaje bila mimi.
Mimi ndo nilikuleta wewe duniani, alafu silete kiburi.
Pia huwezi ukakaa na njaa, yaani siku zote kabisa upo tu na njaa. Si utanuna
Nani aliyekufundisha kupika?
Mimi mwenyewe na elimu yangu.
Hata hizo nguo hizo ambazo umevaa ni kwa njia ya biashara.
Wewe mimi mama yako, mtoto Mama yako ndio kila kitu. Mzazi duniani.
Hamna cha mama hapa.
Lakini na wewe mama unanawili vyote hivyo kwa sababu yangu mimi.
Nani wewe?
Mimi ndo nakulisha, unapata matunda, afya bora. Sasa unajiona.
Aliyekufundisha kulima ni nani aliyekufundisha kulima?
Kwanza mama, wewe umetoka wapi? Siku ya nyumba niliyojenga mimi, lazima unifuate mimi.
Wewe mtoto, Mimi ndio niliyekuzaa. Jamani watoto
Sawa, ulinizaa kichakani nyumbani.
Samani kaka, hivi wewe unaweza ukajenga vyote hivyo ukiwa na njaa?
Wewe umepika polini au jikoni niliyojenga mimi?
Wewe nimepikia kule kwenye mabonde, milima.
Je, inawezekana bila kupika kwenye jiko?
Ah, we jiko la nini tena?
Nililojenga mimi.
Kuna nini hapa?
Eti zamani kaka, naomba unisaidie. Hivi kati ya hao wote na mkulima nani bora? Mimi ndo bora.
Mimi ni mama, usisahau.
Businessman.
Mimi ni mpishi, usinisahau. Chakula kitamu kipo hapo, unaweza ukaonja, ukafurahi mwenyewe.
Journalist, I'm here. Huwezi ukaijua nchi yako bila mimi.
Na mjenzi niko hapa.
Na mimi ni mwalimu.
Ukitaka ulale kwenye nyumba bora nifuate mimi.
Ukitaka kuamini na mimi ni bora, onja chakula changu, utaona jinsi kilivyo kitamu.
Yaani wewe mtoto, mimi ndo nimewazaa wote. Wewe acha ongee tu.
Lakini kuna mtu bora kuliko wote hapa.
Hakuna
Mimi ndo bora.
No.
Mimi ndo bora, mpishi ndo bora.
Sasa sikieni. Kisoma Biblia katika kitabu cha
Biblia ndo nini kwanza? Mbona mimi sifahamu?
Shangaa Biblia.
Huyo vipi naye?
Mambo ya ajabu ajabu.
Kwa mna kiburi. Sasa sikieni hili fungu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili.
Timotheo?
Ndio. Sikia. Who is that? 2:15 nasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Wenyewe wote hapa ni wafanyakazi.
Mimi mama.
Ndio nakubali hilo neno.
Mama ni ufanyakazi. Sawa.
Sawa, nakubali. Wewe si mchungaji?
Ndio.
Waumini lazima wakae ndani ya kanisa. Seti.
Sasa neno
jibu swali, watasalia wapi?
Ndio. Lakini neno linasema jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Mtendakazi, yani umekubaliwa na Mungu.
Mungu ndio yule ambaye tunamwimbia kila siku kanisani.
Huyo huyo.
Ndio kiongozi.
Yani ukijionyesha kuwa umekubaliwa kwake.
kumbe sisi sote hapa
Nakumbuka aliumba hata Eva.
Sasa huyo ndio
sawa sawa.
Maana hata sisi tunaishi kwa ajili yake.
Ndio ametupatia hata maeneo mpaka mimi na
Amina.